Wadau kwenye vita dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Samburu wameonekana kubadili mbinu za kukomesha ongezeko la dhuluma hizo. Wadau hao wameridhia kutumia michezo kuwaleta pamoja wachezaji, mashabiki na jamii nzima ili kuendeleza kampeni ya kukomesha dhuluma hizo kwenye jamii. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Baragoi.
Wakizungumza katika mashindano ya mpira wa kandanda, mechi iliyogaragazwa katika uga wa Baragoi, Samburu Kaskazini, wadau wanaopigania kulemazwa kwa dhuluma za kijinsia katika jamii wamesema wameafiki kutumia kandanda kama njia mojawapo ya kuendeleza elimu na hamasa ya kutosha ili kuona kuwa dhuluma za kijinsia zinalemazwa kwenye jamii.
Reason ya kutumia sports na ni kuleta vijana pamoja na pia community na pia polisi tuwe, juu sisi wote pamoja tuko na ile role kila mtu ana play kwa kuweza ku end GBV. Na through sports tunajua tunaleta pia fans wenye wanakuja kushangilia.
Michezo itasaidia kumaliza GBV kwa sababu vijana wenyewe wakicheza wamehamasishwa na kuelezwa ile culture ambayo imepitwa na wakati. Jadiliana wakati ya michezo itasaidia kumaliza hiyo gender based violence.
Waziri wa masuala ya vijana na michezo kaunti hii ya Samburu aliyehudhuria mashindano hayo ya mpira wa kandanda amesema kuwa mila komavu iliyopitwa na wakati ikiwemo kumwoza mtoto wa kike mapema, ukeketaji na ndoa za utotoni ndizo zinazochangia ongezeko ya dhuluma hizi kaunti ya Samburu.
Ni Kenya National Demographic Survey. Samburu ina lead kwa gender based violence ambaye ni vitu tatu ikijumuishwa. Tuko na teenage pregnancies, it was at 75%. Tuko na HIV AIDS, tuko na teenage, tuko na FGM ambayo bado tuko at 50.1%.
Mwenyekiti wa shirikisho la soka FKF tawi la Samburu pamoja na wanakandanda walioshiriki michuano hii iliyogaragazwa katika uga huu wa Baragoi wamesema wanaenda kutumia kandanda kulemaza ukeketaji wa mtoto wa kike, ndoa ya mapema na mimba za utotoni kwenye jamii.
Sports ndio tunatumia sana kumaliza mambo ya ama kuprevent mambo ya, I mean prevention and awareness of raising mambo issue ya gender based, because ukiangalia vijana wengi wanahusika na mambo ya kijinsia, na ukiangalia football is a mass movement, watu ni wengi sana, so kutumia soka kumaliza mambo ya jinsia ama dhuluma za kijinsia ni njia moja sana ya kuimarisha mambo ya ujinsia katika kaunti ya Samburu.
Tukiwa kama sana jamii tunaweza nini kuelimisha watu wengine kuhusu gender based violence.
Wadau wanaporidhia kutumia spoti hususan mpira wa kandanda ili kuendeleza kampeni itakayosaidia kulemaza dhuluma za kijinsia katika jamii, wanaimani kuwa itaweza kuzaa matunda. Boniface Barasa, Runinga Citizen, uga wa michezo wa Baragoi, Samburu Kaskazini.